Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kutana kwa matendo kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Mwijaku kuamua kumvaa mwanadada Zuchu kwa sababu yeye ni Team Kiba. Halafu mtu anakuja unamwambia kwamba Alikiba akapiga show mbaya, amepiga show mara hana ubunifu, mara kitu kimeenda wapi. Kiukweli watu wengi ambao ni mashabiki wa Alikiba, lakini vile vile mashabiki wa Mwijaku wameweza kumvaa mwanadada Zuchu na wakisema kwamba Zuchu ana wivu kwa sababu amekosa show yoyote ya kimpira. Kwa hiyo anakuwa na wivu kweli kweli. Ndio maana ameamua kurusha kijembe kwenda kwa Alikiba kwamba Alikiba mara hana ubunifu, show ilikuwa ovyo, vitu kama vile. Lakini ni yote hayo ni kwa sababu kakoswa shows na alitegemea labda kwa sababu mwaka juzi, ilikuwa ni mwaka jana walimpatia show akapiga show kweli kweli. So walikuwa nahisi na mwaka huu atapata bahati hiyo ya kufanya show kama ambavyo alifanya miaka ya nyuma. Kwa hiyo akae kwa kutulia, aache wivu na makasiriko. Sasa Mwijaku alikuja kusema kwamba kuna wapumbavu huko wanaanza kulopoka lopoka, badala wakae washike mimba wanachonga kuhusu ubunifu. Wapumbavu nyie, angalieni show za kina Burna Boy, anaingiaje uwanjani? Tunazingatia show na sio kuingia. Hii sio Bongo Movie nyie wapumbavu. Tazama ubunifu huu wa kutembea uwanja, Mfalme Alikiba akiwa na cha wake DC Mwijaku. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja kusema kwamba Zuchu ana wivu sana. Zuchu ana wivu. Baada ya kukosa show ameamua kuanza kulopoka tu na kuongea mambo ya kijinga. Sasa kwamba Mwijaku nipo kibanda umiza, yani ukionekana tu watu wanapiga kelele, wanakukubali kweli kweli. Wasema King na Mwijaku ni bomu moja hatari kweli kweli. Wasema kwamba chawa ni moja tu, Bongo Flava. Baba Levo anatumia nguvu nyingi sana kwenye hiyo kazi, lakini wewe uko vizuri sana. Yaani kiukweli wewe unanifurahishaga mno. Nilikuwa nikikuangalia tu nilikuwa nacheka kweli kweli. Wasema siku zote ukiona mtu anakusema vibaya, jua kuna vitu umempita. King Kiba kaua sana. Kuingia kama mfalme sio kama mcheza karate. Zuchu aache wivu. Wasema hasira za nini Mwijaku wakati mmepuyanga show yenyewe ilikuwa ni ya hovyo? Lazima mwambie ukweli. Wasema kwamba acha makasiriko, wewe ni bwege, kwani katajwa mtu hapo? Wasema kwamba kuna muda unakuwaga fara sana, tumia akili, una mambo ya kike sana mwamba. Wasema kwamba kamanda, tunakuelewa, chief in charge. Wasema kwamba sawa, ila ni fundi aliyekosea kwa mfalme. Wasema kwamba wamekalili na walitaka aingie kwa kuruka kichula au kwa kukimbia, hemu waache makasiriko jamani. Wasema na hilo likitambi na mandevu yako, kumbe uko hovyo kabisa. Kubwa zima unazamisha jamani. Watu wanaandika matusi hapa kweli. Mwijaku ana kazi kweli kweli. Wasema kale kademu bwana wake ameshindwa kukutana na kumweza Alikiba, halafu eti anakuja kujiongelesha kenyewe, nikapuuzi haka, hakana akili kabisa. Wasema waambie chawa, waambie waache makasiriko. Mwijaku Mokoto umetisha kweli kweli, nimekuelewa sana leo. Yaani Tundamani kafunika vibaya mno. Wasema kwamba Tundamani show ndo aliua. Okay, narudia. Sio kwamba Mwijaku umejua tafuta hela wewe. Yaani nimecheka kweli kweli leo. Mkeo najua naye pia huwa anacheka akikuonaga tu. Wasema kaka, hadi hapo mimi sina usemi na wewe. Mungu awe na wewe, uchawa unaujua kweli kweli. Wewe ni hatari. Mwanaume baba wa mtu kabisa unajiita chawa na mwanaume kwa mwanaume mwenzio. Hii dunia tunapoelekea tunaenda kuharibikiwa kabisa na watu. Wasema kwamba kweli kweli wewe ni kolo. Nakukubali sana Mwijaku. Kizuchu ni kiteja, kiboko yake ni Fantana tu. Mwijaku, Mungu akupambe kwa afya njema milele, akulinde dhidi ya maadui zako. Mimi ningependa nikuone nikupe zawadi ya mbuzi please. Na kuonaje kwa mfano mpumbafu. Okay, sasa kama Mwijaku naye bana eti ana mke kabisa na mke wake anamtaga mume wangu. Tatizo unatumia nguvu nyingi sana, ndio upumbafu huo sasa ambao tunaukataa. Wasema huyu Mwijaku nimeamini kuwa ni mchicha mwiba. Leo uliyofanya ndo nimeamini wewe si kitu chochote. Kaka Mwijaku, kwanza una nyota kubwa, yani leo umetoa jasho la simba kisha nimefanya show tulivu na ya hekima. Msanii gani aliwahi fanya show na DC yeyote? Mwijaku umetisha sana kaka, wana Simba tunakupenda, Umekuwa bonge la stori mjini, kisha bonge la densa wa Kiba tag Mwijaku, watu wakuone, umeupiga mwingi kweli kweli. Kama watoto wa nasari wakicheza na majani ya mgomba, wimbo fulani hivi wa Kiruga. Sasa kwamba ukiona mtu kaanza kuwa person, unajua dawa imemwingia. Sasa kushika mimba na alichokisema Zuchu vinahusianaje? Kwa mfano kawachana ukweli, Burna Boy ndo mnamuona mfano. Go and watch the super cool performance na and know what makes them great. Shida amekalili maisha ya Zuchu, anafanya revolution kwenye mziki, amekuja kwa kufungua macho. Love her, napenda sana ubunifu wake. Matusi yaliyowauma, amewaambia ukweli kabisa, hata mkichukia mchukie tu, lakini ukweli ndo huo. Wasema acha kukalili Burna Boy, ulishafuatilia show za Chris Brown na ubunifu wa kuingia jukwani mzee, acha kuangalia ukweli. Binti kaongea ukweli kabisa, na ukweli lazima usemwe. Wasema kumbe utopolo nao walikuwa wanafuatilia hii show. Jamani, mtateseka mwaka huu, mtakufa midomo wazi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mwijaku, mimi nakubali sana ndugu yangu, nakukubali sana. Umepiga show moja kali kweli kweli. Amezulula lakini anakuambia sasa hivi yuko hoi, amelala hoi hoi bin taban, hoi kabisa, yani hajielewi. Hali ni mbaya kweli kweli, hali sio nzuri kwa King Kiba pamoja na huyu ndugu yetu. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii pendwa kabisa ya 2GETHER Online, kazi yako kubwa ambacho sisi tunakuomba ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online ni kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi ya subscribe, baadaye tukia makengele unaigusa mara moja. Baada ya hapo wewe unakuwa umejihakikishia kabisa kila wakati kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye mimi nahakikisha kila siku wewe haupitwi na chochote. Yaani wewe kila siku unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, mzee wa info wa kila siku. Chao.